Mambo matano ambayo ni muhali kwa mtu aliyerogwa kuyafanya. Salamu alaikum wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu. Leo kama ilivyokuwa ada yetu ya kukuleteni masomo na mafunzo muhimu katika kusaidiana na kuelekezana ili kumweka mwanadamu anayekabiliwa na matatizo ya kishirikina katika hali nzuri ya kiafya kwa kupitia mafunzo yetu haya. Na leo nimekukusanyieni mambo haya matano ambayo kwamba sijayapata kutoka katika kitabu chochote na wala huwezi kuyakuta kutoka kwenye kitabu chochote. Nimehangaika kupekua vitabu mbalimbali na ndipo nikaweza kukusanya mambo haya na kuyafanya kuwa ni somo maalumu ili kuweza kukusaidia wewe unayefuatilia masomo haya na kukuponya au kumponya mwingine unayemjua ili na yeye anufaike na tiba kwa idhni ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na mambo haya mpendwa wetu, haijalishi kwa mwanamume au kwa mwanamke, mtoto au mkubwa, mtu mzima au kijana. Mambo haya kama utaweza kuyafanya, basi wewe huna dalili ya kichawi mwilini mwako. Ijapokuwa wapo ambao hawaamini kabisa uchawi, na wale wanaoamini basi masomo haya yatawasaidia kufahamu namna ya kujiepusha na uchafu huu uliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja ya kuwa kuna wakati dalili za mtu aliyerogwa ambaye maradhi yake ni ya kawaida zinaweza shabihiana kwa kiasi kikubwa, na hapo ukahisi umerogwa. Sasa kupitia masomo haya tunazidi kusisitiza mambo haya matano. Ikiwa hutaweza kuyafanya na kuyavumilia, basi tambua umerogwa na unapaswa kufanya kila taratibu za kutafuta matibabu insha Allah. Mambo hayo matano mpendwa wetu ni kama yafuatayo: kusikiliza adhana ya swala kwa muda wa siku 7. Mpendwa wetu, katika hili ni kwamba endapo utasikia sauti ya adhana za swala kwa wakati wake na ukawa hujahisi dhiki katika mwili wako, kubanwa kwa pumzi, kutikisika viungo vya mwili wako, kujihisi hofu na moyo kwenda kasi wakati inapoadhiniwa adhana hizo, na ukatamani kwenda mbali na mahali inapoadhiniwa adhana hiyo, au ukajihisi kuvunja chombo ambacho kinasikika kikitoa adhana hiyo kama vile simu au redio na kadhalika, basi tambua ndugu yetu, upo salama na hauna dalili ya uchawi mwilini mwako, kwa sababu mtu aliyerogwa kamwe hawezi kuvumilia kusikia adhana mpaka mwisho wake. Kwa nini tumetoa sharti la siku 7? Huenda mtumishi wa kichawi aliyetumwa asiwe amekurupuka siku ya kwanza hadi siku ya tatu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele lazima ataibuka na kukereka, na hapo ndipo utaanza kuziona dalili hizo. Dalili namba 2, kupenda usafi, kujipendezesha, manukato na mwonekano mzuri. Mpendo wetu, unapojiona kuwa wewe unapenda usafi, kujipaka manukato, kujiweka mazingira masafi, tambua kuwa wewe upo salama na hauna uchawi katika mwili wako. Hiyo ni kwamba mpendo wetu, ni sababu mtu aliyerogwa kamwe hapendi usafi, hapendi manukato, wala hapendi kuwa katika mazingira mazuri, na vile vile huwa hapendi kuoga. Na mara nyingi utamkuta hata mazingira ya ndani ni machafu na yeye mwenyewe harufu yaliyokuwa nayo sio nzuri. Allah atuepushe na uchafu huu. Dalili namba 3, kuwa mtu wa jamii na kupenda kujichanganya na watu. Ndugu mpendwa, ikiwa utajiona wewe ni mtu wa jamii, unapenda kujichanganya pamoja nao, unapenda kuwatembelea watu na unapenda pia wao wakutembelee nyumbani kwako vile vile, basi fahamu ya kuwa wewe huna uchawi mwilini mwako. Na kinyume chake ni kwamba mtu aliyerogwa mara nyingi hapendi kukusanyika na watu wengine, anapenda kuwa peke yake na kujihisi kutokuwa na amani awapo pamoja na watu wengine, kwa sababu mtumishi huyu wa kichawi ambaye ni katika majini anapenda kumuona mtu huyo akiwa peke yake na kumtenga mbali na watu, kwa lengo aweze kummiliki kikamilifu na asiweze kupata msaada wowote ule. Hiyo ni dalili ya tatu ambayo ni mtu kuwa ni mtu wa jamii na kupenda kujichanganya na watu wengine. Dalili namba 4, kuwepo upendo mkubwa moyoni mwako kwa kusikiliza Qur'ani au kuisoma. Ndugu zanguni, Qur'ani ni shifa ya muumini kwa mwenye kuisoma na mwenye kuisikiliza. Hivyo mpendo wetu, utakapoona kuwa unapenda kuisoma Qur'ani au kusikiliza, basi kuwa mwenye yakini ya kwamba huna uchawi mwilini mwako. Kwani Qur'ani ni bakora dhidi ya wachawi na mashaitani. Ikiwa utasikiliza somo lililotangulia, sura ambayo inamuunguza jini na kumuondoa katika mwili wa mwanadamu, basi Hata watumishi katika mwili wa mwanadamu wanakuwa ni majini wachafu na waovu. Kwa kuisikiliza Qur'ani na kuisoma Qur'ani hawatopenda, hivyo wataondoa upendo moyoni mwako wa kuisikiliza Qur'ani na hata kuisoma. Dalili ya mwisho ambayo ni namba 5, utulivu mkubwa, starehe ya moyo, usingizi mwanana usiokuwa na ndoto za fadhaa na za kutisha. Tunaposema utulivu ni mtu kupatwa na zile hali za kumkasirisha hata zikitokea, kupenda kuwa mwenye furaha hata akikasirishwa, na anakuwa ni mwenye moyo mkunjufu zaidi kwa watu, kwani mtu aliyefanyiwa uchawi mara nyingi anakuwa ni mtu wa huzuni muda wote, na ile hali ya kujitenga utamkuta ni mwenye mawazo na masikitiko, na wakati mwingine hupenda kulialia bila sababu yoyote. Na siku zote mtu aliyerogwa husumbuliwa usingizini na huyu mtumishi wa kichawi kwa kumwotesha ndoto za kutisha na fadhaa, na wakati mwingine anaota anavamiwa na jini au anakimbizwa na mbwa mweusi na kadhalika. Yote hayo ni ili kumnyima usingizi mzuri. Kwa hiyo ikiwa hali kama hizo zitakutokea na ili hali ukiwa ni mwenye furaha, basi tambua kuwa huna uchawi mwilini mwako, na usihangaike kutafuta wataalamu na kukulia pesa zako madamu yote hayo yakitokea kwako hakuna dalili ya kukutisha. Basi mwelekee Mwenyezi Mungu akuepushie kila aina ya uchafu wa majini na mashetani na wachawi waliolaaniwa katika kitabu chake kitukufu. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushie aina ya matatizo ya kichawi, husda na kijicho cha mahasidi waovu na maadui wa Mwenyezi Mungu wanaopelekea mateso kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.